Haya, leo nimepatwa na ile kitu huwa inapataga watu. Nimenunua hii power bank. Hii power bank nikiuzia customer anarudisha. Customer wa kwanza amerudisha, wa pili amerudisha, wa tatu amerudisha. Kama ni kurudisha, customer anaweza rudisha wa kwanza, lakini wa pili akawa hakurudisha kwa sababu si zote zinaweza kuwa na shida. Leo nikasema lazima nitaifungua nione shida iko wapi. Haya, watu ni wachokozi sana. Kuna mwingine naona ananiingilia kwa sababu ya hii meza yangu. Hii meza yangu hii ni workshop. Kama ikiwa ni workshop, usifikirie hapa ni ofisini. Kule unakuaga ofisini ni kusafi, meza ni mpya. Lakini hii yangu si mpya. Hii yangu inaekelewa TV, inaekelewa simu, vitu nzito nzito, na inaweza bonyea ama ikakatika. Kwa hivyo si kila pahali unafikiria ni kama ofisini, lakini hii ndio ofisi yangu na huwa naipenda sana. Haya, ni kufungua power bank nijue shida iko wapi. Haya, kitu ya kwanza nataka kujua hii kitu ama ina charge. Kwa hivyo nikachukua cable ya kucharge nijaribu ama ina charge vizuri, nione sasa shida iko wapi. Haya, nikaichukua vizuri, nikaweka cable yangu. Haya, upande wa kucharge nimeona haina shida, haina charge vizuri. Kucharge iko sawa. Sasa hii ni mpya, kwa hivyo haijachajiwa, inastahili kuchajiwa masaa 6, na ndio maana ukinunua simu unaambiwa masaa 6. Hii kitu imekonektiwa na hii betri moja peke yake. Hii betri ya kwanza peke yake ndio imekonektiwa, ndio nimenotice. Hii haijakonektiwa. Hii pia haikukonektiwa. Hii haikukonektiwa. Hii haikukonektiwa. Hizo zimewekwa hapo kama chabo. Nikaamua ngoja niangalie hizi betri vile zinakaa. Na tena haikai kama betri ile ya kawaida. Yaani hii inawaka hapa. Haya, nikazitoa, nikatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa jumla hizi betri zote ziko betri 5. Haya, hizo dakika nimechaji hata hazijafika dakika 3, inaonekana iko tayari bar ya pili. Ikuonyeshana iko 50%, ambayo si ya kawaida ya kuchaji betri. Yaani inachaji haraka haraka. Haya, nikachukua betri yangu ya kwanza nione ndani kuna nini. Kawaida ya fundi uko na interest ya kujua ni nini iko ndani, kama ni zile zingine. Kugoga haigogeki vizuri, nikaiweka on the edge of the table. Haya, nikafanikiwa kuivuja. Kuangalia vizuri ndani ni mchanga. Yaani power bank baada ya kuweka betri ile nzuri wanaweka mchanga. Na hapa hakuna mambo ya kizigaobwe. Naamini unajionea we mwenyewe, hiyo ni mchanga. Sijawahi pata kitu kama hii, lakini leo nimepata na nikasema nichie na nyinyi. Kama nimebadikwa, nilibadikwa mimi. Sawa. Yaani hizi betri waliona ni vizuri waweke mchanga. Nimeuza power bank aina nyingi, lakini hizi zimeniweza. Sababu ya customer kurudisha betri sikuwa naijua, lakini nimeijua leo.
Inaonekana leo nimeingia cha kike. Leo nimeingia cha kike, lakini haina shida. Ule alinifundisha biashara aliniambia kupata na kukosa ni watoto wawili wa mama mmoja. Leo hata mimi nimepatikana. Yaani nimenunua mchanga, nakuja nauzia watu, wananirudishia. Haya, zote ni mchanga mchanga zote. Sasa hata ukiuziwa power bank mtaani, hata kama ni hoka anakuuzia, be very careful. Be very very careful. Usije ukauziwa mchanga kama mimi. Hawa watu wamezidi. Ujanja umezidi mtaani. Mwizi anaibia mwizi mwenzake. Mwanabiashara anapiga biashara na mwenzake. Na mwibaji anaibia mwenzake. Haya, hiyo mchanga sijui niende nikajenge wapi, hata siamini. Hawa watu wamezidi. Haya, tayari betri imejaa na bado dakika 10 haijaisha. Kwa hivyo hii nilibandikwa, lakini sawa tu. Asanteni, tajua la kufanya. Imejaa tayari na dakika 10 hazijaisha. Sijapata hii kama hapo kitambo, sijapata kama hii. Haya, asanteni. Leo nimewezwa.